A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni muda mrefu tena Mwenyezi Mungu katupa fursa nyingine ya kuweza kukumbushana yaliyokuwa ya kheri, ndugu wapenzi, na Mwenyezi Mungu atutakabalie yote ambayo tunayafanya na atusamehe kwa yale ambayo tunayakosa. Leo mada yetu itakuwa matawi ya imani. Kwanza tuifahamu ni nini imani wenyewe, ni ipi imani na wapi inakaa na wapi tutaipata na vipi tutakuwa tukishapata imani. Imani mahala pake ni moyoni, na akili ikakubali kuwa wewe kweli umeamini, halafu ukafahamu yote yale ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu vizuri hili neno tukufu muhimu sana kwetu sisi, maana bila ya imani sisi hatuwezi kuwa Waislamu. Na tukiwa Waislamu tu bila kuwa na imani kamili na vitendo vyake, tutakuwa bado hatujakuwa wenye kuamini. Imani ni kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyakubali aliyokuamrisha, kuacha aliyokukataza, kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake aliyokuja nayo, aliyoambiwa atufunze. Kuna nguzo za faridha na kuna nguzo za imani. Uislamu umesimama kwa nguzo tano, ambayo ya kwanza ni shahada, ni ufunguo kwa kila anayeingia kwenye Uislamu. Halafu kuna sala, kuna siyam, kuna haj, kuna zaka. Halafu nguzo za imani ziko sita. Katika hizo nguzo sita zote ni muhimu tuziamini na tuzikubali, ya ama imani yetu itakuwa haijakaa sawa. Je, unazijua nguzo za imani? Basi zitafute na ujue kuwa umeamini zote, kuwaamini mitume wote kuwa wameletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kama sio wanavyosema wengine kuwa wao ndio miungu, wao ndio watoto wa Mungu. La, kuamini vitabu vinne vilivyoteremshwa, vitatu kabla ya Qur'ani tukufu na cha mwisho ni kitabu chetu cha Qur'ani. Kuamini qadar wal qadha, yanayokupitia duniani yote. Usiseme majaliwa yangu, yale majaliwa ya Kiswahili hayamo. Lakini qadar ni yale aliyokupangia Allah maisha yako duniani na mpaka siku ya kuondoka yatakayokupitia. Halafu yakikidhiwa hapa ndio hiyo kadhaa. Uislamu ni mti, ndugu wapenzi, mti uliokuwa una matawi mengi mengi sana. Uislamu umesimama imara, na sisi tukiingia kwenye Uislamu tumeambiwa tuingie wazima wazima, kafa wazima wazima, sio nusu tunaamini na mengine tunayakataa, itakuwa hatujafanya lolote. Kwa hivyo Uislamu ni mti una matawi mengi. Kuna faridha ambazo tumezisema, kuna sunna baada ya zile faridha, kama sala ni sala tano kwa siku, lakini kuna sunna zake ambazo tukizisali zinaleta thawabu nyingi na kutupa daraja. Halafu kuna vitendo ambavyo vinasadikisha imani yetu, hilo peke yake ni tawi kubwa sana. Kuna wema, ni tawi jingine la imani. Bila ya wema si chochote si lolote sisi binadamu, maana wema ndio unaotufanya tukafungamana kwa vizuri na mapenzi, la si hivyo tukafanyiana ubaya na uhasidi na uchoyo na mengi mengineyo. Halafu kuna tawi la tabia kwenye mti huu wa Uislamu, ambao ni imani kubwa sana kuwa na tabia njema.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tutaingia peponi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa tabia njema. Tabia njema ndiyo tabia ya Kiislamu. Vipi unakuwa Muislamu na tabia zako chafu na mambo yako machafu na vitendo vyako vichafu? Wapi imani inakuwa? Halafu na ziada ya mambo mengi kama pale alivyotuambia kwenye Qur'ani, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwa hakika watoto na mali ni mapambo ya dunia, aliyekuwa nayo anayo, aliyokuwa hana si kama amedhulumiwa. Lakini walbaqiyati salihat, mengi mazuri yaliyobaki ni mengi. Kuna adhkar, kuna wema hapo, kuna kusaidia, kuna kupendana. Hayo ndio mengi yaliyobaki, lazima tuyatafute ili imani zetu zizidi kupanda. Haiwi tutasali sala tano basi, tufunge Ramadhani yetu yamekwisha, twende alhaji kwa umri wetu mara moja basi, twende labda umra mara mbili mara tatu, tutoe zaka, lakini kama hatuna mengine mema ya tunayoyafanya, basi akaunti yetu itakuwa dhaifu. Lakini yale yaliyobakia, walbaqiyati salihat, yale ndio yanazidisha na kuyapa nguvu yale ambayo tunayafanya ya faridha. Kwa hivyo imani ina mafungu mawili. Fungu la kwanza ni kuamini kikweli kwa moyo wote msafi, na hapa kuamini ni kuamini na kukubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hataki mshirika, hataki kushirikishwa kwa aina yoyote ile. Huko ndio kuamini kwa sawa. Nasema hata anaingia kwenye Uislamu anapigishwa shahada na anaelezwa maana ya shahada ni kuwa nimekubali bila ya kupinga, bila ya wasiwasi, bila ya shaka kuwa anayepasa kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe aliyeletwa. Kwa hivyo fungu la kwanza ni kuamini. Ukisha kuamini kuwa Allah hataki mshirika, basi wewe umejisafisha. Ukiamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakuumba na we ni mtumwa, basi hapo umekamilisha. Na mtumwa huyu ni wa kufuata amri, sio kuchagua anayoyataka na kukataa mengine. Kukubali kwa kila lile jambo ambalo umeamrishwa kulifanya ulifanye, na la kuliacha pia uliache. Usiwe mwenye kuingia na kutoka kwenye haramu na kwenye mabidaa na kwenye sijui nini, la. Halafu fungu la pili ni vitendo. Ni vitendo ambavyo visadikishe imani yetu. Haiwezi kuwa wewe unakubali umeamin na unafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu vitendo vyako viende kinyume. Umeambiwa kitu haramu lakini kwa siri unakifanya. Kitu ni bid'a lakini umekishikilia. Kitu ni laana lakini unacho. Haiwezekani. Vitendo viwe vitendo visafi, ili nafsi isafike, akili isafike, na ili upate raha binadamu duniani na kesho akhera. Kwa hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuisifu hii imani, akasema imani kitendo kidogo chake ni kuondoa uchafu njiani. Iwe ni uchafu, iwe ni taka, iwe ni kitu cha hatari, basi wewe ukikiona ukiondoshe. Wewe umekiona hukukikanyaga hakikukuumiza, lakini mwingine labda atapita hakioni, au mnyama ataumia. Kwa hivyo hiyo ni imani ambayo ni ndogo, lakini leo mbona sisi ndio tunatupa uchafu njiani? Vipi imani zetu? Watu wanakwenda kwenye mabustani mazuri mazuri yaliyotengezwa kwenye mji ambao tunaita magarden. Wanakwenda na vyakula vyao wanakula, lakini alafu wanaondoka wao, mifuko ya uchafu wanaiacha pale pale. Wewe ulikwenda ukapata mahala pasafi, ukaona raha kukaa na familia yako na mkaeka vyakula vyenu mkala. Leo mngekuta pahala pana uchafu, mungekaa pale juu ya uchafu? Hasa vipi wewe leo unaondoka, hauwezi kukusanya taka zenu na uchafu wenu mkauondoa, na madustbin au mazibala yamejaa tele? Hii ni kumaanisha kuwa hatujali, maana wako wenye kusafisha. Wewe pia ni mmoja katika ambaye unafaa kusafisha mji wako na ukauweka usafi. An-nadhafa min al-iman. Kwa hivyo vipi sisi tukaa ndio wenye kutupa taka au kuongeza uchafu mahala badala ya kuondoa na kusafisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano wa imani ya hali ya juu kabisa, kwa tabia, kwa vitendo, kwa maneno, kwa kufungamana na watu, kwa kila aina unayoifikiria wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imani yake iko juu sana. Anafanya mema kwa kila mmoja, si tu kwa jamaa zake, si tu kwa Waislamu. Wengi walivutiwa na Uislamu kwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa nzuri na njema na uaminifu wake. Leo vipi tunasema tuna imani na hatuko waaminifu? Tuko waongo, tunadanganya. Alafu tena unajua kama umedanganya ukasema nimemdanganya tu. Wewe unafikiri yule hakujua, lakini je, Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utaitwa muongo siku moja na malaika watakuita muongo. Kwa hivyo tuwe mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waja wema waliotangulia. Aya za mwanzo zilizoteremka ulipokuja Uislamu Makka, ziliteremka zilikuwa ni za kutia imani nyoyoni. Hakuna amri, hakuna makatazo. Aya zote ukisoma kwenye Qur'ani ambazo zimeteremka Makka kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, zilikuwa zote ni za kujaza imani ndani ya kulub za watu, ndani ya nyoyo za watu. Maana imani ikijaa ndani ya nafsi, akili ikitulia, hautaona tabu kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutoziona nzito, hutokataa, hutoshindana, hutodharau. Lakini ikiwa imani haijakaa vizuri ndani ya moyo mahala pake, basi we utakuwa ni mwenye kuchanga mazuri na mabaya, au mwenye kuyakataa yote ya kheri na ukafuata shari. Akawa shetani ndiye anakughuri kila mara na kukudanganya. Tofauti yetu na waliotangulia kabla yetu ni kwa imani, sio kwa rangi wala kabila wala mali. Walikuwa na mali yao, lakini mali waliitumia kwa kupigania Uislamu. Kabila zao hazikuwashughulisha yule ni kabila gani na yule gani na yule nane, lakini walijua wote ni Waislamu waliosema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Wala rangi zao hazikuwa ni muhimu kwa dini ya Uislamu. Maana Saidna Bilal aliikubali moja kwa moja dini ya Kiislamu, aliukubali Uislamu na alikuwa ni mtumwa aliyenunuliwa Maka, ni mweusi, ni Muhabash, lakini akawa ndio kiumbe bora sana baada ya hapo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amana wa amila salihat dakhala aljanna, anayeamini kikweli na akatenda mazuri, basi huyo pepo ndiyo maskani yake. Pepo zimeandaliwa kwa ajili yetu sisi wapenzi, si kwa ajili ya malaika. Malaika sasa hivi wako huko huko, lakini mimi na wewe na mwingine tumeandaliwa hizo pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuingie peponi sote, hataki mja wake hata mmoja apotee wala amfate Ibilisi, maana katupa indhar, inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan. Kwa hivyo, lakini sisi wenyewe binadamu tukakosa kuijaza imani ndani ya nafsi zetu. Ingekuwa imani yauzwa madukani, ndugu wapenzi, basi matajiri wangeinunua, sisi maskini tungekosa. Lakini la, si kitu kinachouzwa wala kinachoundwa na mtu. Kama utamwambia sonara akutengezee imani akutie, wala daktari akutie imani ndani ya moyo wako, anakufanyia operesheni wa moyo kusahihisha moyo uliokuwa labda una maradhi. Lakini imani ni mimi na wewe tu, tuelekee sawa, tumweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo katika maisha yetu na kwa kila kile tunachokifanya. Isiwe kwanza tunatangulia kufanya mambo tena tukishindwa tukamwelekea Allah. Tumweke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha yetu, mwanzo kabla ya lolote kulifanya wala kulisema. Maana hata maneno, ukitaka kusema maneno mazuri, basi lazima ukae ufikirie, maneno haya nikiambiwa mimi, je, nitafurahi? Mambo haya nikifanyiwa mimi, je, nitafurahi? Namuharibia mwenzangu maisha yake, je, mi nikiharibiwa ya kwangu nitafurahi? Lakini illa man rahima rabbi, wengi wanajifikiria nafsi zao tu, waharibu maisha ya watu, waseme maneno machafu, wagombane, wafungiane midomo miaka. Ni sababu gani inayotufanya tukafungiana midomo, tukakatana, na saa ingine ni ndugu damu moja? Ila kwa sababu imani haijakaa. Japo tunaswali, lakini imani haijakaa mahala pake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukimwona mwanamume anaelekea kwenda masjid, anaingia msikitini, ujue anayo imani, na sote tunazo imani, lakini imani yake itasadikika pale akitoka kwenye msikiti. Au wewe mwanamke ukimaliza kuswali au kusoma Qur'ani au kufunga, basi imani yetu ina kipimo chake pale tukimaliza kufanya zile ibada. Halafu twaelekea wapi? Twasema nini? Twafanya nini? Nini muhimu kwetu? Pale ndo imani yako utakuwa unaitia nguvu. Na imani inapanda inashuka. Kuna wakati binadamu unajikuta una imani sana, mfano mwezi wa Ramadhani, kila mmoja imani yake iko juu sana 200%. Lakini kisha Ramadhani tunakuwa hala gani, ndugu wapenzi? Basi pale ndio kipimo cha imani. Hal tutaendelea na yale mazuri tuliyafanya mwezi wa Ramadhani? Au tumekwenda alhaji tukastahimili mengi, lakini tukirudi alhaji, je, vipi? Kwa hivyo leo wangapi katika Waislamu wamesalimisha nafsi kwa Uislamu, wanasali, wanafunga, wanafanya, wanajenga khairati nyingi wanafanya, lakini vitendo vingine ni tofauti na zile imani zao zinavyoonyesha. Mtu anajenga msikiti akaona basi mishaingia peponi, akaswali sala zake basi mishaingia peponi, na huko akakoroga mengine, akawadhili familia yake. Mwanamme akaitupa familia yake, au akamtesa mke wake na watoto wake, asiwatizame kwa kheri wala kwa shari, anafikiria nini? Au mwanamme aliokuwa ana wake zaidi ya mmoja akawa hafanyi uadilifu, na Mwenyezi Mungu akamwambia afanye uadilifu. Kuoa ameoa, lakini uadilifu hataki kuufanya, basi imani yake iko vipi? Hali huyu kweli anataka pepo? La, huyu hataki pepo. Ameisalimisha nafsi yake kwa Uislamu, ameikubali ile ruhusa aliyopewa ya kuoa, lakini shuruti ziko wapi? Au mwanamke aliyekuwa hataki kukaa sawa, akaihifadhi nafsi yake, akawa anafanya tabarruji jahilia, anajifaragua akitoka nje, anajitia kwenye mamidia na kujionyesha uzuri wake. Hali hii ya juzu Kiislamu? La, hivi ni vitendo vya Iblis. Anakudanganya na kwambia we mzuri, kwa nini unaficha uzuri wako? Uzuri wako sio kutangazwa, uzuri wako uweke ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo wengi wamesalimisha nafsi zao kwa Uislamu, wamesilimu, wamezaliwa ni Waislamu, lakini tena yakawa mambo sio yale yanavyotakikana. Kusilimu ni kusalimisha nafsi, lakini imani ya kweli ni kwa vitendo vilivyokuwa visafi pia. Nafsi ikitakata, utampenda kila mmoja, utakuwa huna hasad, huna uchoyo, huna kibri, hujioni kuwa wewe ni bora kuliko mwingine, maana umefahamu kuwa binadamu sote tumeumbwa kwa hiyo hiyo hala, kwa hiyo hiyo tarik, kwa hiyo hiyo njia, kwa mada ile ile aliyoumbiwa yule na wewe na mimi na mwingine ni sawa. Nakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yaliyo moyoni na akilini, tusifiche ukasema nimeamini. La, nafsi anaiona Allah, na imani yetu pia kipimo chake anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe mwenyewe mwenye hiyo nafsi na akili. Hutoweza kumdanganya Allah, japo utawadanganya wengi. Wengi watadanganyika, lakini mwisho pia utaitwa muongo. Kwa hivyo tuwe wasafi ili imani zetu ziwe nzuri. Vitendo vya imani Ni kwa dhahiri na kwa siri. Usienda ukafanya mambo maana umesafiri nchi nyingine hakuna anayekujua. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko kila utakapokwenda, kila utakapoingia, hata ukipanda juu, hata ukishuka chini, hata ukijitia chini ya ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Matawi ya imani ni kutowakata jamaa zako au hata watu wengine. Kwa nini unawakata? Ni kwa sababu huwataki, huwapendi. Kama kuna mushkila tujaribu tuitengeneze, tusuluhishe, lakini tusikatane. Mwenye kukata jamaa zake kamkata Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana hana haja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wapi utakwenda, wapi utakimbilia? Na tawi la imani la mapenzi, je? Sio kwa haramu kupendana, la, tupendane kihalali, tupendane inavyotakikana. Sizungumzi kupendana kwa mwanamke na mwanamume waliokuwa sio mahram, la, lakini mapenzi ya Kiislamu pale unapomwambia mwenzako nakupenda kwa ajili ya Allah, basi vipi tawi la mapenzi? Tukipendana hatutagombana, tukipendana tutasaidiana. Na tawi la msaada nalo ni muhimu sana, liko kwenye Uislamu. Tuwasaidie wasiojiweza, ili na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hakupotei kitu unachokitoa, la, maana lolote unalofanya basi hurudi kwako, likiwa jema, likiwa baya, ujue litakurudia. Jamani, tawi la kusamehe, je, ni vipi? Hili ni zito kwa wengi sana, lakini hasara waliokuwa wanakataa kusameheana. Tumekosana ni kwa ajili ya vitu vya dunia, hatujakosana kwa vitu vya akhera. Leo unakataa kumsamehe mwenzako, we dhambi zako utazipeleka wapi? We utasamehewa na nani? Au huna dhambi? Kama huna dhambi, Allah, basi usimsamehe mtu. Lakini sote tuna dhambi na kila siku tunafanya dhambi. Kwa hivyo hili ni tawi zito sana kwa watu wengi, hawataki kusameheana. Na je, la subra? Subra ni jaza yake ni pepo, wapenzi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab inna Allaha ma'as sabirin. Subra ni jambo kubwa. Tuko vipi tunavyojaribiwa? Tuko radhi? Tumekubali au tutalalamika? Unapofiwa, unapoharibikiwa, unapokosa unachokitamani, yote ni majaribio aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitawajaribu kwa mali yenu na nafsi zenu na kwa kila aina ya mambo. Je, tunakuwa radhi au tunamtia Mwenyezi Mungu kwenye makosa? Kwa nini mimi? Kwa nini mtu wangu? Kwa nini mpenzi wangu umemchukua? Kwa hivyo tuchunge imani zetu, ndugu wapenzi, saa yote, maana hujui lini utaondoka. Mauti hayana hodi, kwa sababu yashabisha zamani aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dhaikatul maut. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.